Tuliona tuweze kufika kwa muda huu mfupi ili tuweze kusaidia vitu mbalimbali ambavyo vitaweza kusaidia kuokoa maisha, lakini pia kwa muda huu kuwezesha watu kuishi katika hadhi ile ya kibinadamu. Kwa hiyo shirika limetoa kwa sasa hivi limejenga vyoo vya dharura ambavyo utakwenda kuviona pamoja na mabafu, lakini pia tumeleta katoni 50 za dawa za kusafisha vyoo, sabuni za kunawia mikono katoni 100, tumeleta mafagio na brush kwa ajili ya usafi pisi 50. Tuna matenki 6 ambayo nitakukabidhi ya kuhifadhia maji ya kunywa ya lita 2000 pamoja na dawa za kutibu maji kilo 225. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, matenki makubwa 6 ya kunawia mikono yenye ukubwa wa lita 1000 ambayo pia yana bomba 6 za kunawia mikono kila moja yametengenezwa. Lakini pia tumeleta ndoo 500 zenye ujazo wa lita 10 zenye vifaa vya usafi binafsi kama ifuatavyo. Katika hizi ndoo tumeweka taulo za wanawake na wadada pisi 2000. Kuna dawa za mswaki, kuna miswaki 500, kuna dawa za mswaki 500, lakini pia kuna chanuo na sabuni za kuogea. Hii sisi tunaita ni hygiene kit. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitamsaidia mtu kwa ajili ya usafi kwa muda huu wa dharura. Kama unavyofahamu pia, pamoja na vifaa hivi ambavyo na thamani ya shilingi milioni 39,800,000, tumechangia pia kwenye ule mfuko wa maafa wa hapa Hanang shilingi milioni 15. Tunatambua pia kwamba hizi ni huduma za muda mfupi na wataalamu wa WaterAid wakishirikiana na serikali wataendelea kuwepo kwa ajili ya kufanya makisio na kuangalia athari, namna ambavyo tutaweza kutengeneza miundombinu na pia mahitaji ya muda mrefu. Tuendelee kusimama pamoja na nyie kutoa pole sana kwa ajili ya janga hili kubwa, na tunaendelea kuwaombea faraja ya Mungu kwa wale ambao wameondokewa na ndugu zao, na ni maombi yetu kwamba wale ambao wameugua pia waliopata majeraha mbalimbali waweze kupata uponyaji na kurudi kwenye shughuli zao. Tunakupongeza sana kipekee kama mkuu wa wilaya, tumekuona ukiwa mstari wa mbele katika sehemu nyingi, lakini pia umeshirikiana na wadau, na namna hii kweli inatuonyesha namna ambavyo serikali yetu inashirikiana na taasisi nyingine kuweza kuwafikia wananchi. Pole sana, lakini hongera pia kwa kazi nzuri ambayo umefanya ya kuokoa maisha ya watu.
Kuwashukuruni sana wadau wetu wa maendeleo WaterAid, mko na sisi hapa Hanang kwa miaka kadhaa, mmekuwa mkiboresha miundombinu ya maji na mnahakikisha upatikanaji wa maji safi na salama. Lakini leo mlivyosikia tumepata mafuriko, mmeweza kuja kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama tunavyojua, baada ya kutokea mafuriko, Mheshimiwa Rais alichukua hatua kadhaa ili kuhakikisha kwamba wananchi hao wanakuwa salama. Na katika hatua hizo ilikuwemo kuhakikisha pia wanakuwa na mahitaji ya msingi. Na nyinyi leo mmekuja kuunga mkono, tumepokea matenki ya kuhifadhia maji, tumepokea dawa za usafi za chooni, sabuni za kunawia mikono, ndoo na vifaa vingine ambavyo ni muhimu kwa kina mama. Nachukua nafasi hii kwa niaba ya serikali, tunashukuruni sana kwa huu mchango mliotuletea. Tunashukuruni sana. Hasa ukiangalia katika mafuriko haya yaliyotokea yameathiri kata kadhaa ambazo walikuwa wanategemea maji kutoka Mlima Hanang, kama kata ya Ganana, kata ya Jorodom, kata pia ya Gendabi, lakini pia kuna kata zingine zilikuwa zinapata maji kutoka Mlima Hanang kama Nangwa, Dilma, Measkroni, Waleta. Nao hawa kwenye upande wa maji wao hawajapatwa na mafuriko moja kwa moja. Baadhi ya kata kama kata tano zimeathirika na mafuriko, lakini kuna kata zingine kama nne hizi hazijapata mafuriko isipokuwa chanzo cha maji kule Mlima Hanang kimeharibika. Kwa hiyo sasa pia hawana maji safi na salama. Serikali inaendelea kuona namna ya kuchukua hatua, na kimsingi sasa hatua za awali zilizochukuliwa ni kuhakikisha kwamba kupeleka matenki, kupeleka maji kwa maboza ili kuwafanya watu wanapata maji. Kwa hiyo vifaa hivi mlivyotuletea vya usafi na vya kuhifadhia maji sio vitasaidia tu hizi kata ambazo zimepata mafuriko, lakini kuna kata zingine zimeathirika kwa maana kwamba chanzo cha maji, vyanzo vya maji walikuwa wanavitegemea kutoka kule mlimani vilipata madhara na mafuriko. Asanteni sana, asanteni sana, na nitafikisha taarifa hii kwa viongozi wangu, Mheshimiwa Rais itamfikia. Asanteni sana WaterAid, mmetugusa pakubwa sana.